Muone sura yake ngumu kafutari ya miogo.
Mnali, sitaki shida na wewe. Unanijua eh? Nitakufumua hapa hapa nje.
Unifumue mi nywele au ndio hasira za kukupokonya bwana?
Hebu ongea taratibu wewe. Unataka nani asikie? Au umenisahau eh?
Bwana ni naye na natamba naye, anakula tu mshahara wa sheli.
Pole yako. Nauza nyumba soon. Huyo bwana atakuwa wangu. Baba upo?
Nipo, shikamoo.
Marahaba. Samahani baba. Mke pale huna.
Mke wangu amefanya nini?
Yaani nimemwambia kuhusu chakula alivyonijibu. Hapa pombe tu chakula kwenu.
Ndio amekujibu hivyo?
Nimeshangaa mimi mwenyewe. Usinigombanishe na yule bibi. Maana naomba sherehe kiishe utamwambia. Chonde chonde babangu please. Amani yote itatoweka. Please mwanangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini siku nyingine akikujibu hivyo, piga makofi tu.
Sawa, asante. Chaka
Umesema?
Hapana, hamna kitu. Yaani huyu mwanamke kanisinya kweli kweli. Hana adabu. Sijui kwa nini aliolewa na Nalini Mswahili. Ila akiingia kwenye 18 zangu atanijua.
Ajuza, unatupigia makelele, yaani unapayuka kama ni bibilizee vile.
Yaani mwanangu, huna adabu wewe. Hivi hunioni kama mimi mamako?
Puh! Haiwezekani kutokea. Yaani nikiwa na mama kama wewe nitakukatakata kiukweli.
Mtoto linadharau hilo. Hadi najuta mimi kuja kuliona hapa.
Kwani ulituma uje? Tena ondoka hata sasa hivi. Kwanza hakuna mtu ambaye anakuhitaji. Sasa ole wako nisikie kelele.
Sina amani kabisa, nahisi kama Amina nakuchukua vile.
Ondoa wasiwasi, kwani hapa si uko na mimi jamani?
Hamwaminiki nyie wanaume, mnachoangalia ni faranga tu.
Jiamini mtoto wa kike, mi ndo kipenzi chako pekee, ndio maana tuko wote sasa hivi.
Haya, sawa, niahidi kitu basi kwamba huendi kwa Amina. Ikiwezekana mwambie mbele yangu kwamba humpendi yeye, unanipenda mimi tu.
Hilo ni swala dogo tu kwangu, hata sasa hivi ukitaka naweza kufanya hilo jambo, malaika wangu.
Kweli?
Yeah.
Oh. Asante baby.
Okay baby.
I love you.
Yaani hiyo birthday ishe tu hiyo kesho. Maana naona vibebe vinazidi kuongezeka.
Sema wewe BFF, maana nimebaki mdomo juu. Asa umefuata nini jamani?
Acha tu shoga yangu. Yaani najuta kuitangaza hii birthday. Yaani mambo yaishe tu.
Japo natamani tukae hata mwezi, maana najua nikitoka tu simuoni tena.
Humuoni tena nani BFF?
Shangazi, hii birthday usialike watu wengi. Tafuta mlinzi akae getini. Akija mtu kama haeleweki, haingii ndani.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Nipishe kidogo na muongeze.
Mimi nina mashaka na hayo maongezi. Japo shangazi, mimi nina kesi na wewe, lakini tutaongea baadaye. Ila hapa kwako bado nipo sana.
Vipi mwenzetu? Wapi unataka kwenda? Unakimbia sio?
Kaka, hamna ndugu yangu.
Sikia nikwambie, acha uswahili Ken. Acha uswahili. Na hizo nguo ulizovaa ni za kwangu najua. Na hutaki kunirudishia. Kona ilangu nao ukakimbia nao shwa, si ndio?
Kausha sti, unanizalilisha bana.
Eti nakudhalilisha. Nakudhalilisha nini sasa? Nakudhalilisha nini hapo? Unajua kudhalilishwa wewe?
Poa. Nikimaliza birthday nitarudisha nguo na hela nitakuwa nimepata. Vipi kaka? Toto zipo za kutosha?
Ndio ulichosahau hicho sasa. Unapenda kitonga mwenyewe.
Da, aibu hizi. Ndio maana nilikuwa sitaki kuja kabisa huko.
Ngoja nakupigia mara moja.
Za saizi tena baba.
Salama anti, kwema?
Kwema. Sio kwema.
Mbona ongea hivyo? Kuna shida gani anti?
Nilikuwa nakumbushia ile simu kwa sababu nateseka sana baba. Mjombako hanipati video call.
Sasa anti jamani, hata shughuli haijaisha. Huo muda napata wapi mimi kwenda madukani kununua simu?
Ungenipa tu pesa nikaenda kununua mwenyewe.
Sasa maduka unajua, au unataka kukaibiwe tena?
Hamna baba, jana ilikuwa bahati mbaya tu. Jamani, mwanangu, asante sana. Yaani Mungu akubariki. Yaani una roho nyeupe kama wewe mwenyewe. Asante sana mwanangu.
Sasa vipi na wewe? Mbona sikuelewi mtoto mzuri?
Lakini wewe mkeo usikaja jamani. Mimi sitaki matatizo kabisa na watu anko.
Usiniite mjomba bana. Baby tu inatosha. Sawa mami.
Ai, pu.
Huoni aibu baba mkubwa kama wewe jamani nikuite bebi? Ha?
Kuwa na mimi nitakupa vitu vizuri, utaenjoy, utafurahi. Hautaki macho matatu wewe.
Kwani una nia gani baba? Sitaki chochote. Sawa. Sasa ule wako unisumbue. Utajua ujui. Nitakupigia yowe hapa, hutoamini.
Yeah, nilikuwa naangalia viatu vizuri. Kwa sababu ni vingi ambavyo unapenda kuangalia sana.
Vipi? Mbona hivyo? Wakati ulikuwa na bashasha tu hapa.
Si yule mtu mzima kileja. Kanikwaza kama nini?
Kafanya nini? Maana mimi sitaki mtu atakayetoa amani hapa.
Si huyo midevu? Mke wake yupo afu ananitongoza mimi. Kwani mimi saizi yake?
La haula. Haoni kuwa wewe ni mtoto? Anaacha kuhangaika na sisi, anakufuata wewe. Subiri.
Kulikoni na wewe? Mbona hivyo?
Muone kwanza. Huna hata aibu. Hebu angalia sura yake ilivyomparama.
Sikia bibi mkubwa, mimi sitaki shida na wewe. Naomba uniache mwenyewe hapa.
Sikia. Taarifa yako ninayo ya kumtongoza Mage. Sasa niongee kila mtu ajue au utaacha ujuaji?
Sikia Nali, sio lazima uyapeleke huko ndani. Ishi nayo mwenyewe.
Sina kaba. Si mtoto wa kiume.
Kwa hiyo unataka kuniambia wenye kaba ni watoto wa kiume tu?
Sitaki mambo mengi. Nizibe mdomo, la sivyo naenda kuyamwaga.
Haya, poa.
Ha? Shilingi 2000? Mimi nimekuwa mwanafunzi. Sasa subiri nikakuone. Hapa kidogo afadhali. Ila acha umalaya. Vinginevyo yatamfikia mkeo kibibi kile.
Huyu binti huyu. Lakini mbona alionyesha dalili zote za kunipenda?
Yuko ndani anatoka sasa hivi.
Moyo wangu unaniuma sana nikimwona Selina na mume wake. Ndiyo maana sikutaka kuja huku mimi. Siwezi kuvumilia haya.
We acha tu birthday kesho shoga yangu. Na bwana katika tuunge. Shoga nitakupigia, kuna vijana visilani hapa.
Sisi ni vijini visilani au? Maana sielewi hapa.
Sasa usichokielewa hapo ni nini? Eh? Wewe ndo jini kisirani ndio.
Bibi koma wewe. Mimi hawezi kuniita hivyo hata siku moja.
Ah, shoga wewe jidanganye tu. Mimi ni shangazi yake. Anaanzaje kwa mfano? Anataka laana ya ubabani?
Acha nicheke mie.
Wewe cheka tu. Muone uwanja wake kama Bishera.
Lipo nalotafuta na utalipata. Wewe endelea tu.
Mbona umepoa sana leo mzee? Nini shida?
Roho inaniuma sana, sielewi.
Inakuuma kivipi sasa? Kuna shida gani?
Naumia sana nikimwona Selina amekaa na mume.
Mjishikilie bwana, naye rafiki yangu bwana. Wewe unajua sasa Selina na mumewe. Na mumewe kashaanza kuhisi kila kitu kama mke wake anachepuka sasa hivi.
Sasa najikuta tu hivyo, najikuta tunaumia, roho inauma. Sasa nitafanyaje?
Yaani hapo wewe cha msingi inabidi tu ujue nafasi yako. Ukishajua nafasi yako haitakuletea shida yoyote ile.
Sawa, nimekuelewa.
We mama vipi? Mbona hivyo?
Binti, shika adabu yako. Mimi sio mama yako. Siwezi kuzaa mtoto mwenye laana kama wewe.
Sasa mimi nimekufanya nini?
Naona kazi yako kuparamia mabwana za watu. Taarifa zako ninazo, kukana waume za watu.
Mama samahani sana. Kamuulize vizuri mumeo na huyo alokuletea taarifa, sawa? Nuksi sitaki kabisa.
Nakupa onyo binti, sawa? Mume wa mtu sumu vile vile.
Maziwa yapo.
We jibu kidharau tu, ila endelea, mwisho wako unakuja.
Mama samahani. Usinitishie nyawe. Narudia tena, kamuulize mume wako vizuri.